Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Naam, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida ni kwamba kazi yangu mimi ni kukuletea zile update zote, habari zote na taarifa zote ambazo zina trend zaidi katika mitandao ya kijamii. Yani hapo tunazungumzia Facebook, Instagram, Snapchat na sehemu nyingine tofauti tofauti, website na blog zote za East Africa. Kazi yangu mimi ni kukukusanyia news na kukuletea hapa. Cha msingi zaidi wewe kufanya ni kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update zote hizo. Basi moja kwa moja tuendelee. Sasa leo hii nakuletea update. Update hii inahusiana na mwanadada mfanyabiashara na pia ni mama wa watoto wawili wa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia Zari the Boss Lady. Sasa pia vile vile tutakuwa tukimzungumzia na baba watoto wake Diamond Platnumz. Sasa Zari hivi karibuni ni kwamba amefanya mahojiano na kituo kimojawapo cha habari nchini Tanzania. Sasa Zari amefunguka baadhi ya mambo ambapo leo niko hapa kwa ajili ya kuyazungumzia mambo ambayo yametrend zaidi ambayo Zari amezungumza katika mitandao ya kijamii. Sasa aliyekuwa mke wa mwanamuziki nyota Tanzania Diamond Platnumz, yani hapo tunamzungumzia Zari the Boss Lady, yani Zari Hassan, hatimaye ameamua kuhama kwenye nyumba aliyokuwa akiishi ambayo ilinunuliwa na mwanamuziki huyo Diamond Platnumz. Sasa awali ni kwamba Zari yeye mwenyewe alikuwa ameapa kwamba hataondoka kwenye nyumba hiyo, akidai kuwa ni makazi kwa watoto wao wawili, yani Princess Tiffah na Prince Nillan. Inaonekana kwamba amebadili msimamo wake. Sasa baadhi ya vyombo vya habari imetangaza kwamba kuwa Zari amejinyakulia kipenzi kipya hivi karibuni, huenda wakafunga pingu za maisha na wakaishi pamoja, yani wakaoana, kwa sababu sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Zari yuko na mpenzi mwingine na mpaka ameamua kuchukua hatua hiyo ya kuhama katika nyumba ya Diamond Platnumz. Ni kwamba kuna kitu kikubwa kinafuata, labda ni kwa ajili ya maandalizi ya ndoa na vitu vingine kama hivyo. Sasa akiwa katika mahojiano na wanahabari wa Millard Ayo ni kwamba Zari alisema kwamba alikuwa amechoshwa sana na watu waliokuwa wakimzungumzia na kumsumbua katika mitandao ya kijamii kwamba kuhusiana na issue nzima situation ya yeye kuwa katika nyumba ya mume wake wa zamani, yani baba watoto wake Diamond Platnumz. Sasa Zari alisikika akisema kwamba watu wakome kusema nyumba hiyo ni ya Diamond, nyumba hiyo ni ya watoto wangu, ikizingatiwa kuwa mambo hayako shwari kati yangu na baba yao, wanapaswa kuwa na kitu watakachojivunia usoni na waseme wanakimiliki. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zari the Boss Lady. Pia vile vile katika interview hiyo hiyo pia ni kwamba Zari the Boss Lady ameweka wazi kwamba hakuwahi kabisa kumcheat Diamond Platnumz kama jinsi alivyosema kwamba Diamond yeye alifunguka akisema kwamba Zari alikuwa akitoka na Peter wa P Square na pia vile vile alikuwa akiwa na mahusiano ya kimapenzi na personal trainer wake. Lakini hayo yote ni kwamba Zari ameapa kabisa wakati anafanya mahojiano na Millard Ayo ni kwamba alisema kabisa kwamba mimi hakufanya hivyo, alikuwa hana mahusiano mengine, ila ni kwamba Diamond yeye ndo alikuwa na mahusiano ya chini chini, na alishawahi kumuuliza kuhusiana kwamba je, imekuwaje nasikia umezaa na mwanamke mwingine. Diamond alikana na kusema kwamba alishuti naye video tu ambayo ni ya Salome, lakini nadhani tunamfahamu kabisa mwanamke ambaye alikuwepo katika video ya Diamond Platnumz ya Salome na Rayvanny ambapo akazaa naye ni Hamisa Mobetto. So baada ya hivyo ni kwamba Zari aliweka wazi kwamba Diamond alimficha kuhusiana na hilo, lakini akaenda kuposti Twitter na vitu vingine kuhusiana na na Hamisa Mobetto, na pia vile vile mwisho wa siku ikaja kufahamika kwamba mama wa Diamond Platnumz alienda kwa ajili ya kwenda kumuona mtoto kule hospitali, ambapo hicho ndo kitu ambacho kiliconfirm kwamba Zari akafahamu kwamba Diamond alikuwa amezaa na mwanamke mwingine, lakini Diamond mwenyewe hakuwa wazi. Hilo ni swala pia vile vile ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii. Kuna video zimesambaa sana zikimuonyesha Zari the Boss Lady akizungumzia suala hilo. Pia vile vile aidha Zari pia alifichua baadhi ya vitu kama vile kwamba anamiliki alifichua kwamba anamiliki majumba matatu ya kifahari Afrika Kusini, na pia vile vile yeye kuhama kwenye nyumba ya Diamond sio hoja kwake. Pia vile vile ni kwamba Zari the Boss Lady alizungumzia suala zima kwamba yeye anamiliki nyumba nyingine tatu ukiachana na ile nyumba ambayo wamejenga na Diamond Platnumz, wamenunua na Diamond Platnumz kipindi wako katika mahusiano, ni kwamba ile nyumba iko chini ya jina la Diamond, na kama ilivyowekwa wazi ni kwamba ile nyumba ni kwa ajili ya watoto wa msanii huyo Diamond Platnumz ambaye amezaa na mwanadada huyo kutoka Uganda ambaye makazi yake makubwa kwa sasa hivi ni South Africa. Kwa hiyo ni kwamba Zari ameweka wazi kwamba Diamond alinunua ile nyumba kipindi hapo katika mahusiano, lakini ile nyumba kwa hiyo sasa hivi ni kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo ile nyumba itakuwa chini ya usimamizi wa Zari, nadhani itakuwa hivyo kwa ajili ya watoto wake wale wawili, kwa sababu lazima wawe na makazi, kama vile kwamba baba yao at least amewapatia, amewajengea au amewanunulia nyumba mjini South Africa. Ukiachana na hilo ni kwamba pia vile vile Zari amesema, ameweka wazi kwamba ana nyumba nyingine tatu. Kwa hiyo ile nyumba yeye kuhama pale katika ile nyumba ya Diamond Platnumz wala haikuwa tatizo kwake. Kwa hiyo ana nyumba tatu, ambapo mojawapo ni nyumba ambayo alinunua marehemu mume wake wa mwanzo ambaye na yeye pia alikuwa anafahamika kwa jina la Ivan, rest in peace. Kwa hiyo Ivan alinunua nyumba hiyo. Nyumba kwa sasa hivi tokea alipofariki ni kwamba iko chini ya usimamizi wa Zari the Boss Lady. Ukiachana na hilo pia vile vile Zari the Boss Lady pia ana nyumba nyingine mbili, yani ukiachana na hiyo moja kuna nyingine mbili ambayo ndio inakamilisha jumla ya nyumba tatu ukiachana na ile ya Diamond. Ni kwamba hizo baada tu ya kuanzisha biashara yao ya Brooklyn University, kama unavyofahamu ni kwamba Zari ni mfanyabiashara pia, yeye na mume wake wa zamani Ivan walikuwa wakimiliki hizi college ambazo zinafahamika kwa jina la Brooklyn College. Kwa hiyo ni kwamba walivyoanzisha tu ile business ni kwamba Zari the Boss Lady alinunua nyumba nyingine. Kwa hiyo kwa jumla ana nyumba hizo tatu. Pia vile vile ukiachana na hivyo, Zari the Boss Lady umemwona kabisa katika mitandao yake ya kijamii ni kwamba anaonyesha kwamba ana magari ya kifahari, ana Ranger, ana Hummer, ana Maserati, ana Ferrari. So hizo zote ni gari ambazo ni very expensive, yani gari ambazo ni top notch, yani ni gari za gharama mno. So ku move out katika nyumba ya Diamond Platnumz, kabla haja move out akaamua kwamba aseme hayo, akaonyesha na hizo nyumba na vitu vingine kama hivyo. Unaweza kupata zaidi detail ukitembelea katika video ambayo imeonyesha interview, full interview exclusively katika kwa Millard Ayo. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, unazungumziaje uamuzi wa Zari the Boss Lady kuhama katika nyumba ya Diamond Platnumz kutokana na watu wengi sana kumzungumzia na vitu vingine kama hivyo. Pia vile vile basi dondosha maoni yako kwa mtazamo wako wa kuachana kwa Diamond na Zari the Boss Lady, na hivi karibuni ni kwamba Zari anatarajia kufunga ndoa na mwanaume mwingine. That's it. Kwa ajili ya update nyingine kama hizi, basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update hizo. Hakikisha tu unakuwa unabonyeza subscribe button ambayo iko hapo chini, na pia vile vile hakikisha una comment, unaacha maoni, unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe kila tunapodondosha update mpya unakuwa unapata notification. Kazi yangu mimi ni kukuletea zile ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti, na ninachopenda zaidi kuona ni maoni yako katika comment hapo chini. That's it. Hii ni East Drama and your boy is out.
Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.